Israel na Marekani hawatoivamia Iran mwaka 2026. Nchi yoyote ambayo inakuwa ndo world superpower or the dominant power duniani inabidi awe na vitu vikuu viwili. Nani ambaye anaumiza uchumi wa Marekani ni Mchina. Juzi Brazil ameactivate BRICS portal kuwezesha nchi za BRICS kufanya miamala baina yao bila kutumia dola. Kwa hali ambayo ilivyo sasa hivi duniani, kila biashara inayofanyika duniani kupitia SWIFT na kutumia US dollar, Marekani anapata kipato bila kufanya chochote, anapata tozo. Ni kama vile unavyotuma muamala, kuna makato ya kutuma, ya kupokea na ya kutolea. Same thing kwa dola. Na since the world reserve currency, anajipigia hela nyingi sana kwa mfumo huo peke yake. Sasa Brazil kuactivate BRICS portal inaiumiza sana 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 dola. Naomba nikufahamishe, the biggest economy in Latin America, uchumi mkubwa zaidi katika Marekani ya Kusini, ambayo pia ndo the biggest trade partner wa China, wafanye biashara bila kutumia US dollar na bila kutumia SWIFT. Yani Marekani hawezi kuigusa hii biashara kati ya Brazil na China, na Brazil na Urusi, Brazil na India, Brazil na South Africa, Brazil na Iran, Brazil na nchi zingine ambazo ni memba. Unajua ni pigo kubwa kiasi gani kwa dola. Na same thing ndo alikuwa anakifanya Venezuela. Mchina na diversify kutoka kwenye dola. China na Urusi wamewekeza sana kununua dhahabu kama security, na hii inaiumiza sana dola. Sasa Marekani anatumia nguvu yake ya kijeshi, ya kibiashara na ya kijasusi kumtoa Mchina kwenye reli, kumpunguza kasi Mchina, na ndo alichokifanya Venezuela. US anamuonesha Mchina kwamba mimi ndo ninai control Latin America. Mimi nina uwezo wa kumcontrol Venezuela, nina uwezo wa kumcontrol Mexico, nina uwezo wa kumcontrol Brazil, nina uwezo wa kumcontrol Argentina, nina uwezo wa kuicontrol Greenland, nina uwezo wa kuicontrol Congo, nina uwezo wa kuicontrol Nigeria ambayo juzi aliishambulia na Tomahawks kwenye mwaka mpya, na ni sehemu ambayo Mchina ana 80% ya migodi ambayo iko pale ya lithium. Nina uwezo wa kucontrol Tanzania, nina deal kadhaa zinakuja, nina control Ulaya, nina control Panama, nina control Canada. And by the way, kuna mkutano mkubwa kati ya waziri mkuu wa Canada na Xi Jinping Beijing, na nchi zingine nyingi. Kwa hiyo Marekani anamuonesha Mchina kwamba mimi nina uwezo wa kucontrol hizi nchi. Kwa hiyo ujumbe anautuma kwa Mchina ni kwamba kwa usalama wako wewe China, inabidi uwe mpole kwangu. Usipokuwa mpole, nitafunga haya masoko au nitayafanya yawe masoko magumu zaidi kwako na kukuharibia uchumi wako na biashara yako. Na ndo alichokifanya kwa kufanya ile Navy blockade. Nitakwambia kwa nini. Na sio biashara tu peke yake. Hizi nchi zina umuhimu sana kwa China kwa sababu Mchina anaweza kufadhili ili kulinda maslahi yake yeye Mchina. Na several places Mchina ameitumia Wagner kwa sababu ya kulinda maslahi yake, ikiwepo maeneo ya Afrika. Kuna mastermind mmoja ambaye alikuwa yuko pale Washington, anajulikana kama Zbigniew Brzezinski. Ana kitabu chake ambacho kinaitwa The Grand Chessboard. Anasema mule ndani China na Urusi.
Trump is going to call a state of emergency and people are going to be stuck. I really see that they're baiting Americans. They're pushing Americans to the edge now. Jobs are low. Wages are low. Trump made billions of dollars in 6 months. Kushner and his people, his junta, Of Witkoff and Kushner and all of these guys, Kellogg, all of them are making billions. Nothing, everything is to enrich them. I know these people understand that, but Germany is doing it too. This is what to me is interesting. Germany has always been secretive. They're secret. They're making just as much fucking money as the Americans. The Americans are just more ostentatious. They brag about it. They brag about it.
Kwa hiyo kiufupi anachosema, karibuni kutakuwa kuna shutdown nyingine Marekani. Hali ya uchumi ilivyo mbaya, kipato cha Marekani wa kawaida sio nzuri. Trump na washirika wake na watoto wake na wakwe wake wanajitajirisha, wakati mwa Marekani wa kawaida hali inazidi kuwa mbaya. Nilikwambia nitakufahamisha. Fuse tunaenda kwa facts and logic. Ukipewa bidhaa unapewa na EFD. Sasa hii chart ndiyo inaimnyima usingizi Marekani. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.